Welcome back to PorTmore Daily Report, the home of Untold Story. First of all, I want to say thank you so much to all of you, my fans. This channel is growing because of you. I can't take it for granted. I really appreciate you so much for your support. Now, today, we have a very serious and developing story involving Raphael Tuju. As of this morning, he is still held at Karen Police Station, but here is the worrying part, fellow Kenyans. His condition has reportedly gotten worse overnight. He is said to be in severe pain kutokana na an old spinal injury that has now been aggravated after kushikwa na polisi. On top of that, his blood sugar levels are rising and are unstable, fellow Kenyans. Doctors from Karen Hospital have been called and are treating him inside the police station. And according to reports, police initially refused to release him or allow him to go to hospital, saying they had orders from above. So tunashindwa orders from above ni nani? Kwani ni President William Ruto? This situation is now raising serious concern across the country na Wakenya wanataka majibu. First, look at this video of Raphael Tuju. Now, let's talk about what we are seeing in the video circulating. In some clips, Tuju is seen in visible pain kama tu mliweza kuona. He is struggling to stand, fellow Kenyans. At times, he is even collapsing. Ako hapo hivyo tu amelala akiguruma juu ya pain. You can hear him groaning, fellow Kenyans, clearly in discomfort. At one point, reports say he was crying out kutokana na pain in his back. This is not a normal situation, fellow Kenyans. For someone in custody, being in that kind of condition is very serious. Na mkumbuke ya kwamba polisi wamekataa aweze kutoka huko kwa Karen Police Station, aweze kutreatiwa huko, na mumeweza kuona vile anatreatiwa huko. Hakuna vile vifaa vya kutosha ambazo za kutreat Raphael Tuju. Uto tu ni tu mikebe tu twa first aid wameweza kukuja nazo, na Raphael Tuju his illness will worse very soon, na mambo inaweza enda hivyo, inaweza enda hivyo mazee, fellow Kenyans, tusikie imeweza kwenda vibaya. Fellow Kenyans, people around him, lawyers and family, akina Kalonzo Musyoka are also seen concerned, trying to assist. Kalonzo Musyoka akina Eugene Wamalwa walikuwa wameenda kuvamia huko, walikuwa wamekasirika mbaya, but hatimaye orders from above zinasema ya kwamba hata nini ama nini Raphael Tuju asiweze kuachiliwa. President William Ruto lazima uweze kuongelelea about hii maneno ya Raphael Tuju juu hadi sasa President William Ruto bado hajaongea na anajua chenye kinaendelea. From the video, fellow Kenyans, what you have seen, it is clear that this is not just a legal issue anymore, it is a medical emergency. Hapa hivi Raphael Tuju anafaa aweze kupelekwa hospitali haraka iwezekanavyo, ama tusikie mambo imeweza kubadilika. Now, let's break this down, fellow Kenyans. This case is now raising one big issue: health versus custody. When someone is under arrest, they still have a right to medical care. If the condition is serious, they should be taken to hospital immediately. So, the question many people are asking is, why keep him in the station while in that condition? Eh? Amuoni manze anaumia. Even if investigations are ongoing, Health should come first. Afadhali muweze kumpeleka hospitali, then polisi wakae hapo hivyo beside him kwa kitanda kama tu vile mnafanyanga, muweze kumchunga. Now at the orders from above zinasemekana ya kwamba aweze kutreatiwa ndani ya hospitali. Na fellow Kenyans, mkumbuke ya kwamba hawa polisi walikuwa wamekataa hawa Karen hospitals, hawa doctors wa kuingia huko ndani first, walikuwa wamekataa, but Kenyans wakaanza kuungana hapo hivyo, wakaanza kuprotest, then wakaweza kuallowiwa waingie ndani, but media wameweza kuambiwa wakae nje. For now hakuna media, only phone zina record wenye wako huko ndani, ni daktari tu wana record na phone na kuweza kutusambazia hizo mavideo. Another serious issue is how he was arrested, fellow Kenyans. Kama mlivyoweza kuona vile Tuju aliweza kuarrestiwa, lawyers and family members are now claiming that he was handled roughly during the arrest, na aliweza kugongwa na ile kidonda ama ile maumivu alikuwa ameweza kupata kitambo, alikuwa ameweza kupata ajali na akaweza kuwa na maumivu na aliweza kugongwa, hiyo maumivu ikaweza kurudi. They say this may have worsened his spinal injury, fellow Kenyans. This is very important, manze, because if true, then it raises questions about how arrests are being conducted. Hao polisi siku hizi mazee wamekuwa wabaya sana. Juu hapa hivi inaonekana aliweza kupigwa. Use of force must always be controlled and justified, si kuweza kupigapiga mtu ovyo ovyo. Na kama fellow Kenyans ilizidishwa, then accountability must follow. Lawyer wa Raphael Tuju lazima aweze kusimama na Raphael Tuju, kama aliweza kuharassiwa waweze kuchukuliwa hatua. This is why this case is becoming more sensitive by the hour by hour. Na keep updated guys, keep subscribing. I will keep informing you what will be happening on this Raphael Tuju case. Na hawa wanataka kuchukua hii shamba, tunasikia ni Farouk Kibet na mkuu wake President William Ruto. That are just allegations, not verified information, but zikikuwa verified nitakuwa wa kwanza kukupe update. Outside the police station, fellow Kenyans, tension is high juu ya kwamba opposition leaders wako hapo, lawyers wako hapo, and journalists pia have gathered there too. Everyone wants answers. Some reports even claim that media crews were harassed by police. Juu mazee media walikuwa wanataka kuingia huko ndani ya Karen Police Station but wakazuiwa. If that's true, fellow Kenyans, it's add another layer to this story. Hii story inakuwa bado mwecheche, bado inaendelea kuchemka because the media plays a key role of informing the public what's happening, na mumeona ya kwamba wameweza kuzuiliwa. So hapa hivi kuna kitu ambacho tunafichwa, and when access is limited, fellow Kenyans, people start asking even more questions. Kwa nini? Kwa nini hamtaki tujue ni nini kinaendelea kwa Raphael Tuju? Kama ni kitu legal, kama ni kitu haina hatia, kama mnachukua shamba kilegal, mbona mnaficha hizo maneno? So fellow Kenyan, what happened next? Right now, the situation is still very fluid. Mambo imeweza kuchemka kabisa. There are two main possibilities vile mambo itavyokuwa next. He may spend another night in custody, hivyo ndo polisi wanavyosema, or be taken to court soon, apelekwe mahakamani. But hakuna kupelekwa hospitalini. Manze, we orders from above, kwani hana huruma, fellow Kenyans? Na ni nani huyu anaweza kuwa na mamlaka kubwa hivyo ya kuorder even police wasipeleke Raphael Tuju kwa hospitali? Who is this? President William Ruto, you must address this situation. Fellow Kenyans, at the same time, his family is demanding immediate hospitalization manze. Juu manze hawezi enda kupelekwa manze kwa court akiwa hivyo bana. Juu akifungwa pia His condition inaweza worsen, hata hatujui kama atafika kwa court. They want him, his family want him transferred to a proper medical facility as soon as possible. But on other side, DCI are insisting that he must record a full statement. Eh? Ati he must record a full statement. They are also claiming that he staged his disappearance earlier. So clearly there is a standoff between legal process and medical agency. Juu inasemekana ya kwamba Raphael Tuju alikuwa abducted, but aliweza kujitokeza na hakuwa abducted, alikuwa ameweza kujificha after kuona vile alikuwa anafuatwa na gari ambayo haikuwa na number plate. So guys, alivyoona hawa watu ni kama wanataka kumshika, kumabduct, aliacha gari yake na akaweza kupotea akaenda mafichoni, but akaweza kujipeleka kwa polisi. So guys, this situation right now is getting worse, and what I can tell you right now is a very serious case involving health, law and accountability. Hapa hivi watu wanacheza na health, wanacheza na law na wanacheza pia na accountability mali. Juu hapa hivi kuna watu wako greedy. So what do you think, fellow Kenyans? What do you think, my great fans? Should he be released for treatment immediately, or should the investigation continue first? Drop your thoughts in the comments below and don't forget to like, share and subscribe for more videos. This is PortMore Daily Report. Stay informed, stay alert, and God bless you. Till we meet next time again. Thank you.